Duniani, na huwa tunakuwa na ushirikiano mkubwa na makanisa ya Kipentekoste. Haleluya! Kwa kweli tulimuona Bwana kupitia mtumishi wa Mungu. Watu walifunguliwa, watu walimpokea Yesu. Utambue kwamba sisi tunapanda mbegu, anayekuza ni nani? Ni Mungu. Kwa hiyo aliacha amepanda nini? Mbegu. Na ile mbegu aliyeacha ambayo amepanda, tunaendelea kuiona inakuwa taratibu. Tumshangilie Yesu kwa makofi makubwa. Haleluya. Basi kwa majina yangu naitwa Mchungaji Melaki Elias Buhunga. Ni baba wa mke mmoja na familia ya watoto watano. Wawili ni wa kike, watatu ni wa kiume. Wakati nakuja Morogoro walinituma salamu, naomba mzipokee. Bwana asifiwe sana. Na Jumatano iliyopita nilitamani kuwa pamoja na ninyi mahali hapa kwenye mafundisho, lakini nikawa nimepokea wageni pale kwa wadogo zangu pale ambapo nakaa, nikaona kwamba kwa kuwa wamekuja kwa niaba yangu itakuwa ni vigumu kubaki nimewaacha. Kabidi nitulie nizungumze nao. Basi nimpa taarifa shemeji yangu, ampe taarifa mchungaji kwamba sitokuwepo kwenye ibada. Bwana asifiwe sana. Na leo sikujua kama nitakuwa na ninyi, maana nilijua jana Jumatano ningekuwa Dar es Salaam, lakini imempendeza Bwana niwe pamoja na ninyi siku ya leo. Bwana asifiwe sana. Na kesho ndio na safari ya kwenda Dar es Salaam. Kwa hiyo nisende mbali sana. Ujumbe wetu wa leo, kujitambua kuwa wewe ni shujaa. Kujitambua kuwa wewe ni shujaa. Kwa nini tujifunze habari ya kujitambua kuwa ni shujaa? Sitachukua muda mrefu sana. Tachukua dakika 15 tu zinanitosha. Bwana asifiwe sana. Maana tumepita chuo, huwa tumejifunza kufundisha kwa dakika 5, dakika 10, dakika 15, dakika 20 mpaka masaa mawili. Bwana asifiwe sana. Kujitambua kuwa shujaa. Naomba ufungue Biblia yako kitabu cha Waamuzi sura ya 6. Mstari wa 11 mpaka mstari wa 15.
Nitasoma kwa msaada wa Bwana.
Ya.
Waamuzi 6 mstari wa 11 mpaka 15. Malaika wa Bwana akaenda akaketi chini ya mwaloni aliyokuwa katika Ofra. Ulikuwa mali yake Yoashi Mwabiezeri na mwanawe Gideoni. Alikuwa akipepeta ngano ndani ya shinikizo ili kuificha machoni pa Wamidiani. Malaika wa Bwana akamtokea akamwambia, Bwana yu pamoja nawe, e shujaa.
Ndio. Ndio.
Gideoni akamwambia, E Bwana wangu, ikiwa Bwana yu pamoja nasi, mbona mambo haya yote yametupata? Yako wapi matendo yake ya ajabu waliotuhadithia baba zetu wakisema, je, siye Bwana aliyetuleta huku kutoka Misri? Ila sasa ametutupa, naye ametutia katika mikono ya Midiani.
Ndio.
Bwana akamtazama akasema, Enenda kwa uwezo wako huu ukawaokoe Waisraeli na mkono wa Midiani. Je, si mimi ninaye kutuma? Akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Waisraeli kwa njia gani?
Ndio.
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase, na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu. Amen.
Amen. Bwana asifiwe sana. Tunaona kwamba hizi ni habari za Gideon. Waisraeli kipindi hicho walikaa mikononi mwa Midiani kwa muda wa miaka 7. Na wakati wamekaa kwa muda wa miaka 7 wakiwa katika mateso makubwa, Biblia inaendelea kutueleza ya kwamba walijaribu kujifanyia mapango makubwa ya kujificha humo, na walikuwa ni wakulima wa ngano. Lakini Wamidiani walikuwa wakiwatesa sana na kuwanyang'anya vyakula vyao. Wakafika mahali wakamlilia Mungu, akawatokea nabii ambayo Biblia imenyamaza kimya, haijasema kwamba alikuwa ni nabii gani. Akawaambia, yanawapata haya kwa sababu mumemwacha Bwana. Bwana siwe sana. Kama mkimrudia Bwana, Bwana naye atasimama na ninyi kuwapigania. Baada ya hapo, Biblia inatueleza ya kwamba malaika wa Bwana, Biblia inapozungumza malaika wa Bwana katika Agano la Kale, malaika wa Bwana tunamuona ni Yesu Kristo mwenyewe. Haleluya. Imani ishimwe. Samahani nimechanganya na kwetu huko. Basi malaika wa Bwana, Biblia inatuambia kwamba akaenda akaketi chini ya mwaroni. Bwana asifiwe sana. Akaenda kwa Gideoni akamwambia hivi, ewe shujaa, inuka. Gideoni akasema mimi sio shujaa. Bwana asifiwe sana. Yapo mambo mawili ambayo Gideoni aliyasema na ambaye anasababisha kuwa yeye ajitaje yeye sio kuwa nani? Sio shujaa. Bwana asifiwe sana. Akasema kwamba moja, nyumba yangu ni nyumba ya umaskini, kwa hiyo siwezi kuwa nani? Shujaa. Jambo la pili akasema mimi ni mdogo katika familia yetu, kwa hiyo siwezi kuitwa nani? Shujaa. Bwana asifiwe sana. Lakini malaika wa Mungu anaendelea kumhakikishia kwamba wewe ni shujaa, tena utakaposimama utawapiga Wamidiani kwa kidole kimoja. Jina la Bwana libarikiwe sana. Bwana asifiwe sana. Unajua kwa nini Bwana ametuletea ujumbe huu leo? Wapo wengi kanisani wanaojidharau kwamba kwa sababu ya hali nilionayo mimi siwezi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Kwa sababu ya umasikini mimi siyo shujaa. Labda kwa sababu ya shida ambazo nimekuwa nazo miaka nenda miaka rudi. Bwana asifiwe sana. Tuko pamoja watu wa Mungu. Hebu nisomee mstari wa 15 na wa 16.
Nasema, akamwambia, E Bwana, nitawaokoa Israeli kwa njia gani?
Nasemaje? E Bwana, nitawaokoa Waisraeli kwa njia gani?
Tazama, jamaa zangu ndio walio maskini sana katika Manase,
Ndio. Anasema jamaa zangu, yani katika familia yangu ndiyo masikini sana.
na mimi ndimi niliye mdogo katika nyumba ya baba yangu.
Mimi ndi mtoto wa mwisho katika nyumba ya baba yangu.
Malizia 16.
Bwana akamwambia,
Bwana akamhakikishia kwamba
hakika nitakuwa pamoja nawe,
hakika nitakuwa pamoja nawe,
nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
nawe utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja. Tumshangilie Yesu kwa makofi. Bwana asifiwe sana. Ili uwe shujaa wa kweli ambaye unaweza ukashinda vita, lazima ushinde vita kwanza ya wapi? Ya ndani. Bwana asifiwe sana. Vita ya wapi? Ya ndani. Na ili Gideon ashinde vita, ilibidi na yeye ashinde vita ya ndani. Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana Bwana alimwambia lazima uivunje madhabahu ya nani? Ya baba yako. Haleluya. Haleluya. Tuko pamoja? Lazima tuanze vita ya ndani ndipo tushinde vita ya nje. Bwana asifiwe sana. Vita ya ndani ni ipi ambayo imetawala watu wa Mungu na ambayo inaweza ikasababisha wewe usimuone Mungu katika maisha yako na Mungu asikutane na wewe? Bwana asifiwe sana. Hata sisi watumishi wa Mungu, ili Mungu atembee na sisi, lazima tushinde vita wapi? Ya ndani. Tunaweza kujiinua. Hii ni vita, kiburi. Kumbuka Mungu anawapinga wenye nini? Wenye kiburi. Jina la Bwana libarikiwe sana. Na ili tushinde vita ya ndani, lazima tuachane na chuki, masengenyo ndani ya kanisa. Hiyo ni vita ya wapi? Ya ndani. Na tukiishinda vita ya ndani, tutakuwa na uwezo wa kuishinda vita ya wapi? Biblia inasema nini katika Wakolosai? Bwana asifiwe sana. Inazungumza kitu kimoja juu ya Kristo, ya kwamba wanapaswa kuwa na mwenendo mzuri juu ya watu walioko wapi? Je, utakuwa na mwenendo mzuri kwa watu walioko nje wakati umeshindwa na vita ya wapi? Ya ndani. Haidharishi hata kwenye ndoa yako, huenda vita yako ya ndani imefanya nini? Imekushinda. Utawezaje kushauri ndoa ya mtu mwingine na ya kwako imekushinda? Inawezekana kweli? Eh? Bwana asifiwe sana. Imani shimwe. Hebu angalia namna ambavyo Mungu alimwambia Gideoni ya kwamba wewe ni shujaa. Gideoni akasema mimi sio shujaa, maana katika nyumba yangu mimi ni nani? Ni maskini. Jambo la kwanza. La pili akasema mimi ni mdogo. Bwana asifiwe sana. Imani ishimwe. Katika mstari ule wa 16 ndipo anasema hivi, Bwana akamwambia hakika nitakuwa pamoja nawe na utawapiga Wamidiani kama mtu mmoja.
Amen. Amina.
Na kama tutaweza kuishinda vita ya ndani, tutashinda vita ya wapi? Ya nje. Na adui hataweza kupata nafasi juu ya maisha yetu.
Amen.
Na kuhakikishia kwamba hutokuwa kama ulivyo katika maisha yako.
Amina. Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Imani shimwe.
Ishimwe cyane.
Wakati niko hapa na tafakari ukuu wa Mungu na namna Mungu anavyotembea katikati ya kanisa la Mungu, Roho wa Bwana akasema, fundisha watu hawa wajitambue kuwa wao ni mashujaa kwa sababu wamekombolewa na damu ya nani?
Amen.
Ya Yesu. Tumshangilie Yesu kwa makofi makubwa. Bwana asifiwe sana. Tuangalie andiko la mwisho, Mithali 22:29.
Mithali 22 mstari wa 29.
Soma kama ilivyoandikwa.
Ndiyo.
Je, mwaona mtu mwenye bidii katika kazi yake?
Je, wamuona mtu mwenye nini?
Mwenye bidii.
Mwenye bidii katika kazi zake?
Huyo atasimama mbele ya wafalme. Huyo atasimama mbele ya wafalme, atasimama mbele ya watu wasio na cheo.
Ndiyo. Bwana asifiwe sana. Je, wamuona mtu mwenye bidii, mwenye juhudi? Wamuona? Bwana asifiwe sana.
Amen.
Huyo atasimama mbele ya nini? Ya wafalme. Unajua mtu mwingine anajitambua kuwa ni shujaa ni nani? Danieli. Bwana asifiwe sana. Na yeye anajitambua kuwa mimi nani? Ni shujaa. Siwezi kuiabudu sanamu ya nani? Ya mfalme. Hata wale vijana watatu na wakina Danieli wote, ukisoma Danieli sura ile ya pili. Bwana asifiwe sana. Moja, walikataa kula chakula cha nani? Cha mfalme. Na pili, wakakataa kuiabudu sanamu ya mfalme. Tunawaona wale vijana watatu wakatupwa katika tanuri la nini? La moto. Na hicho kitabu kimegawanyika katika makundi makuu mangapi? Matatu. Kama sikusahau. Jina la Bwana libarikiwe sana. Imani shimwe.
Ishimwe cyane.
Kiunabii, moto huo unamaanisha ni dhiki kuu. Na swali ni moja, Danieli alikuwa wapi wakati wale watatu walikuwa ndani ya tanuru la nini? La moto? Wengine wanasema alikuwa anafanya kazi katika ofisi ya nani? Ya mfalme. Wengine wanasema labda alikuwa amesafiri. Lakini Danieli ni mfano wa kanisa kiunabii. Tuko pamoja?
Amen.
Kwa mfano Henoko alinyakuliwa kabla ya gharika. Amen.
Amen.
Ikiwa na maana ya kwamba kanisa litanyakuliwa kabla ya dhiki.
Amen.
Tuko pamoja?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo dhiki inamaanisha sio watakatifu, inamaanisha ni kwa ajili ya Waisraeli. Imani shimwe. Na wale ambao hawakumpokea Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yao.
Ishimwe cyane.
Kwa hiyo hata wewe unapojitambua kwamba mimi ni shujaa, hata kama utapita katika magumu na mazito ya kukatisha tamaa, hutoweza kuugua kwa moto.
Amen. Amen.
Bwana asifiwe sana. Imani shimwe.
Ishimwe cyane.
Kwa hiyo Gideon alishinda vita ya ndani, akavunja madhabahu ya baba yake. Hata Musa alishinda vita yake wapi? Ya ndani. Alishindwa na vita ya ndani kwa sababu alikuwa na hasira. Imani shimwe.
Ishimwe cyane.
Sasa alikuwa na hasira.
Amen.
Mungu amemwambia piga fimbo yako kwenye mwamba huu ili utoe nini? Maji. Na kwa hasira akapiga fimbo mara ngapi?
Mara mbili.
Maana yake alishindwa na vita ya ndani ambayo alipaswa na yeye afanye nini? Aishinde. Kabla mimi sijaokoka na sijampokea Yesu, kuna kitu kilikuwa kinanisumbua katika maisha yangu, na bado nasoma shule. Hasira. Mimi darasani hakuna mtu tulikuwa tunasemezana mara mbili. Yaani hiyo ilikuwa ambayo iko ndani yangu kabisa. Na mpaka leo hii namwambia mke wangu, mke wangu, shukuru Mungu kuwa nimempokea Yesu. Na Yesu yuko ndani yangu.
Amen.
Ingekuwa kama kipindi cha nyuma, nafikiri tusingeishi na wewe.
Amina.
Lakini nikamwambia nashukuru Mungu kuwa vita hii ya ndani nimefanya nini? Nimeshinda.
Amen.
Hata wewe na mimi tunapaswa tuishinde vita ya wapi? Ya ndani. Na hii imekuwa shida kwa kanisa. Tumekosa matendo mema au matunda kwa lugha nyingine, hata kwa watu walioko nje. Kwa lugha yetu wanasema ngo ni zina warokose,
Amen.
si ndivyo wanavyoongea?
Amina.
Mtafasiri atafasiri.
Hebu jaribu kuwaza. Maana yake bado tabia zetu unakuta zinataka kufanana na watu wa mataifa wasiomjua nani? Mungu. Ambapo tunataka wale wa kule sisi ndio tuwahubiri, wajifunze kwetu. Bwana asifiwe sana. Imani heshima. Kumbuka hata Petro, hata mwenendo wake ulimtambulisha kuwa ni mwanafunzi wa nani? Wa Yesu. Kwa hiyo hata kuishi kwetu haijalishi ndani ya familia, ndani ya ndoa, hata nje ya familia, kwenye majirani, kwenye Bwana asifiwe sana. Wale wape kaushuhuda kidogo. Hawa wadogo zangu ambao nimekuja kuwaona hapa Lukobe walikuwa ni washirikina wa ajabu. Mmoja wetu ambaye alifuata nyuma alikuwa ni mlevi wa kupindukia. Akija nyumbani, kwa kuwa anajua mimi ni mchungaji, hanywi pombe na anajifanya mtakatifu. Bwana asifiwe sana. Na simsemi, jukumu nalolifanya ni kupiga magoti na kumwombea. Ilifika mahali, namshukuru Mungu, hata mtumishi wa Mungu amefanya kazi kubwa.
Amina.
Jina la Bwana libarikiwe sana. Maana mpaka kufika kwangu huyu ni kwa sababu ya wadogo zangu.
Amen.
Ndio akaniambia ushuhuda wake. Kwani kwa nini nimemfuata? Sio ndugu yangu. Kwa sababu alishinda vita ya wapi? Hana ubinafsi.
Amen.
Hana ile ya kufanya nini?
Amen.
Ya kujiinua.
Amina.
Ana ile ya kushuka na kunyenyekea mbele za nani?
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Jina la Bwana libarikiwe sana.
Amina.
Hebu jaribu kuwaza. Naamini ya kwamba sisi wote tukishinda vita ya ndani tutakuwa mashujaa na tutamshinda adui, na Mungu alibariki neno lake. Naomba tusimame tumshukuru Mungu kwa ajili ya neno. Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa. Wewe ni
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
wewe ni
Wewe ni Alfa na Omega, twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
umejifunza nini mpaka hapo? Huenda katika maisha yako umejaribu kupigana kwa nguvu zako na kwa akili yako ili ushinde vita ya ndani na nje, lakini imeshindikana. Yupo aliye na uwezo wa kukupa wewe uishinde vita. Yuko mahali hapa siku ya leo ili ashughulike na tatizo ulilonalo ambalo umefikiria kwa mawazo yako na kwa akili yako wewe ukashindwa. Yeye yuko mahali hapa na kusubiri ili afanye kitu kwa ajili ya maisha yako. Hebu mtafakari Mungu juu ya maisha yako. Tafakari Mungu katika mwenendo wako. Mtafakari Mungu katika ndoa yako. Mtafakari Mungu hata katika biashara zako. Mtafakari Mungu hata katika familia yako, hata katika jamii inayokuzunguka. Huenda vita imekushinda, lakini yupo mahali hapa ambaye atakuwezesha kushinda kuanzia leo hata milele. Naomba kila mmoja wetu aende mbele za Bwana, na kama yupo asogee hapa mbele. Watumishi wa Mungu wapo, wapakwa mafuta wa Mungu wapo, wako mahali hapa kwa ajili yako, ili waombe pamoja na wewe mchana wa leo. Wewe ni wewe
Wewe ni Alfa na Omega,
ana
Twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Wastahili
Wastahili sifa.
Baba
Twakuabudu Bwana, wastahili sifa.
Basi inua mikono yako juu, sema: Ee Baba Mungu, katika jina la Yesu ninasogea kwako. Ee Mungu mwaminifu, ninasihi neema yako iniguse sasa, kama nilivyosikia. Mimi ni shujaa, lakini nilitindikiwa na nguvu ya ushujaa rohoni mwangu kutembea kwa ushujaa. Baba, katika jina la Yesu nimetambua leo mimi kwamba ni shujaa. Ninasimama sasa kwa zamu yangu. Ee Baba, ninaomba unijaze ushujaa rohoni mwangu niweze kuyafanya mapenzi yako katika jina la Yesu. Ee ufalme wa giza, ee ufalme wa giza, roho ya mateso, roho ya hofu, roho ya mashaka, toka, toka, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Kila roho ambaye haitokani na Mungu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye fahamu zangu, toka kwa jina la Yesu, toka kwa jina la Yesu. Nguvu za mila, ukoo, roho ya mashaka, kujikinai, kujikataa, toka ndani yangu. Umaskini wa kiroho, toka ndani yangu kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Mimi nakataa kuwa chini, kudharauliwa, kuonelewa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa giza, mapepo, toka, toka, toka kwa jina la Yesu. Maana imeandikwa, hofu kutoka kwa yule adui. Wewe roho ya hofu, toka kwenye maisha yangu, toka kwenye maisha yangu kwa jina la Yesu. Toka sasa, toka sasa, toka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naamuru moto, naamuru moto, naamuru moto upite sasa, ulambe kazi za adui, kazi za mizimu, teketea, teketea kwa jina la Yesu. Kila kifungo kilichonifunga nisisonge mbele, nisifanikiwe, nisiwe shujaa, na kipasua kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toka sasa, toka sasa, kila ufalme toka sasa kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka sasa kwa jina la Yesu. Mimi naenda kumiliki, mimi naenda kumiliki katika ulimwengu wa roho na katika ulimwengu wa mwili. Ninaenda kumiliki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Naenda kumiliki kuwa shujaa, naenda kumiliki afya njema, naenda kumiliki baraka za mwilini na za rohoni, naenda kumiliki katika kijiji changu, naenda kumiliki katika taifa, naenda kumiliki katika mkoa, naenda kumiliki katika uso wa dunia kwa jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo.
Katika jina la Yesu,
Kila ufalme wa giza, kila ufalme wa mateso, toka, una mamlaka katika jina la Yesu. Nami natangaza roho ya ushujaa ikajawe ndani yake, akamiliki na kutawala katika jina la Yesu.
katika jina la Yesu, kila mpango kila mpango, kila roho ya kuzimu, ya mapepo,
Kazi za adui toka katika jina la Yesu. Ufalme wa majini, Toka, ondoka katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Ufalme wa giza, tazama imeandikwa, taweka mikono juu yao watapokea afya. Na amuru moto katika jina la Yesu, teketea vifungo vya giza, ufalme wa giza, toka, ondoka, toka, achia watoto wa Mungu, toka kwa jina la Yesu. Vifungo hivyo pasuka leo, toka, wachie kila mpango wa shetani, toka kwenye maisha yao katika jina la Yesu. Na panda uzima akamiliki na kutawala katika jina la Yesu, ujasiri na amani na afya njema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo. Kila ufalme toka juu ya mtoto wa Mungu, huna mamlaka. Kila roho ya mashaka na hofu toka nje kwa jina la Yesu. Tazama na tamka, akamiliki na kutawala, shujaa rohoni mwake akatawale, afya njema akamiliki katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Mipango ya shetani, mipango ya giza toka nje kwa jina la Yesu. Huna mamlaka. Mapepo, mizimu, roho za mateso, kuonelewa, toka nje kwa jina la Yesu. Na achilia moto, teketeza. Nami natamka afya, natamka kamiliki na kutawala katika jina la Yesu Kristo. Kila ufalme wa giza hauna mamlaka, toka cha maisha yake, toka cha maisha yake katika jina la Yesu. Kila kilichofunga amani ya moyo wake, aya ondoka, toka, ondoka. Mizimu, majini, sharifu, Diana, vipengo, Maimuna, toka, mwachie huru. Kila roho ya mateso, kila roho ya mateso, toka, mwachie huru, toka, mwachie huru. Vifungo vya maagano, moto wa Yesu, moto wa lambe, moto teketeza. Aya, achia ufahamu wake, achia masikio yake, achia mwili wake, toka katika jina la Yesu. Masikio ya uziwi, masikio ya uziwi, funguka katika jina la Yesu. Toka, mwachie kila ufalme wa giza, achia, toka, mwachie kila wasiwasi, kila mpango adui, kila uchawi uliofanyika juu yake, uliofanyika njia panda, makaburini, kwenye miti mikubwa, uliotumika makaburini ili kutesa maisha ya mtoto wa Mungu. Aya, mwachie huru, toka kwa jina la Yesu. Huo uchawi na uwa leo kwa mamlaka, kwa jina la Yesu. Kila ufalme wa majini, kila kilichozikwa makaburini, kila kilichofanywa makaburini ili kuleta mateso juu ya mtoto wa Mungu, aya, mwachie. Kila kilichotegwa juu ya makaburi, waliotumia nguo, wakatumia wayo, wakachukua nywele, wakaenda kuzika katika jina la Yesu. Aya, katika jina la Yesu, naipasua hiyo madhabahu yako, naipasua hiyo madhabahu yako, naipasua hiyo madhabahu yako, naipasua hiyo madhabahu yako, naipasua hiyo madhabahu, naipasua hiyo madhabahu kwa moto, naipasua hiyo madhabahu kwa jina la Yesu. Naachilia moto, moto wa Bwana. Kila ufalme wa giza, roho ya kichawi iliyosimama ili kutesa maisha mtoto wa Mungu, ninaipiga kwa moto, na achilia moto, teketea kwa moto, teketea kwa moto. Kila uchawi uliofanyika chini ya miti, uliofanyika makaburini, uliofanyika njia panda, uliofanyika baharini, uliofanyika njia panda, wa uchawi wa njia panda, uliofunga ili kufunga maisha yake, kufunga elimu yake, kufunga mali yake, kufunga kazi yake, toka, mwachie kila moto, na achilia moto kila upupu wa kichawi, wa upupu wa kichawi uliorushwa kwenye maisha yake, wa upupu wa kichawi, roho ya nuksi na balaa, toka, mwachie huru, toka, mwachie huru. Moto wa Yesu, teketea, mwachie, toka, mwachie, toka, mwachie katika jina la Yesu. Moto wa Bwana uko juu yako, huwezi kustahimili moto huo, na utukufu wa Bwana uko juu yako, huwezi kustahimili wa moto, huwezi kustahimili moto huo. Moto wa Bwana uko juu yako, na utukufu wa Bwana uko juu yako. Ukakangamize, ukuteketeze, ukuangamize. Ewe mkuu wa hiyo madhabahu, ewe mkuu wa hiyo madhabahu, mchawi uliosimama mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, ili kutesa maisha yake, ili kutesa maisha yake, na upiga wa ufalme, na upiga wa ufalme. Aya, mwachie huru, mwachie huru, acha ufahamu wake, acha ufahamu wake, acha maisha yake uliyoyavika ilicho chungu kilichozika ufahamu wake, kakamata mkazika na kipasua katika jina la Yesu. Pasuka katika jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu, pasuka kwa jina la Yesu. Kila kilichozika ufahamu wake, kilichozika maisha yake, na kipasua katika jina la Yesu. Kiwa alitumia sanamu akaizika kwa majina yake, katumia vazi lake wakazika kwa majina yake, wakazika kwa majina yake, na ivunja ilo nguo, ila nguo iliyochukuliwa, kila kilichozikwa ili kuleta mateso, kiwa alitumia kombe iwe la yai, kila kombe iwe albati iwe yote, na Piga katika jina la Yesu. Aya, mwachie huru hiyo mizimu ya uganga toka mamani babani, na ivunja katika jina la Yesu. Aya, mwachie huru, mwachie huru, huna mamlaka katika jina la Yesu. Mauti hauna mamlaka, funga vya ndoto mbaya huna mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. Achia maisha yake, toka mara moja, toka, mwachie huru, toka, mwachie huru, toka, mwachie huru. Funguka kama zako, chukua magonjwa yako, chukua nuksi zako, beba kila nuksi yako unaipanda ndani ya mtoto wa Mungu katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Kila ufalme wa giza, kila ufalme wa mateso, toka chini ya mtoto wa Mungu. Roho ya mateso, kukosa ushujaa na uhodari, toka, mwachie katika jina la Yesu. Nami natangaza uzima, tangaza kamiliki na kutawala katika jina la Yesu. Kila ufalme, roho za magonjwa na maonezi, toka katika jina la Yesu. Nguvu ya uchawi iliyofanyika toka mashariki, magharibi, kusini na kaskazini, ninakutangazia katika jina la Yesu. Hakuna uchawi utakayesimama, wala uganga utakayesimama, wala nuksi itakayesimama. Vifungo vya majini, vifungo vya njia panda, vifungo vya makaburini, kila kilichoingia kwa njia ya ndoto mbaya usiku wa manane, toka, toka, toka katika jina la Yesu. Huwezi kustahimili moto wa Bwana uko juu yako. Vifungo vya mateso katika mbavu ya kushoto na ya kulia, katika jina la Yesu, katika nyonga, katika jina la Yesu. Kila kilichotabiriwa kwenye mgongo na achilia moto kwenye nyonga zote katika jina la Yesu, na achilia moto mwili mzima katika jina la Yesu. Vifungo vya giza, vifungo vya ushirikina, vifungo vya uchawi, toka mara moja katika jina la Yesu. Huna mamlaka, hauna mamlaka. Shetani aliyefunga maisha yake, tazama, amefunga mwili huu, amepanda mateso. Tazama na kuamuru achia na kutangazia roho ya hofu na mashaka, toka nje katika jina la Yesu. Hofu toka kwa shetani, yule adui mwizi, toka katika jina la Yesu. Nami natangaza uhodari na ushujaa, kila nguvu ya giza, mapepo, laana, uchawi, hauna mamlaka, toka nje. Na amuru moto upite utosi mpaka wayo katika jina la Yesu. Na achilia operation ya Bwana ipite mpaka kwenye miguu katika jina la Yesu. Kila kilicho kinyume kikawe nomo sasa kwenye mfumo wa mwili, kwenye mfumo wa figo, kwenye mfumo wa mwili na figo, ukawe nomo kuanzia sasa katika jina la Yesu. Nami napanda uzima katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kila ufalme wa mateso, roho ya maoneshi, kila namna ya haza katika jina la Yesu, vifungo vya adui, tazama na kutangazia hofu na mashaka, hautokani na Mungu wala ndani ya wanadamu, watoka kwa yule mwovu shetani. Toka roho ya hofu, nami natamka roho ya ushujaa ikaumbika ndani yake, ufalme wa Mungu ukaumbika ndani yake. Shetani, mapepo, majini, uchawi, laana, magonjwa, toka nje katika jina la Yesu, toka nje katika jina la Yesu. Nami natangaza uhuru wake, akainuliwe na kufunguliwa, pokea na kumiliki na kutawala, ujasiri na afya njema katika jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Baba mwenye nguvu, mfalme, Mungu wa ajabu, uweza na mamlaka, naenda kinyume na kila ufalme wa matambiko unayesimama toka nyumbani kwao, kwenye malango yao, wa ufalme wa matambiko ya kuzimu, ufalme wa matambiko ya kiagano, ya kiganga na uchawi, na yavunja katika jina la Yesu. Hayana mamlaka, nami namwita kwa majina yake kutoka kwenye ukoo wa kina Mbaigwa katika jina la Yesu, na ivunja hiyo roho katika jina la Yesu. Namwita Shukuru kwa majina yake, nami navunja kila laana. Tazama hofu na mashaka vilivyotanda kwenye maisha yao, na ivunja hiyo laana katika jina la Yesu. Nami napanda uzima kamiliki na kutawala, ujasiri na amani katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo Nazareti aliye hai. Kila ufalme wa giza, roho za mateso na maonezi, na kutangazia kwa jina la Yesu na kwa moto wa Roho Mtakatifu, teketea kila ufalme, roho ya hofu na mashaka, toka ndani yake, hautokani na Mungu. Mateso, ndoto mbaya, mila na desturi mbaya, toka kwenye mila na desturi za kwao, na ivunja hiyo roho, bomoka kila ngome, toka, ondoka katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, natangaza kamiliki ujasiri na amani, kamiliki afya njema katika malango yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Baba, asante, Asante kwa ajili ya wema wako na fadhili zako. Asante kwa kuwa wewe ni mwaminifu. Asante Baba kwa ajili ya mtumishi wako ambaye umemtumia. Asante Mungu mwaminifu kwa kuwa umeponya. Asante kwa kuwa umefungua vifungo na Bwana umeponya, umebariki. Ninakuinua mtakatifu uishie mahali pa juu. Nakubariki kwa ajili ya mtumishi wako ambaye Bwana umemtuma siku ya leo. Nakubariki kwa ajili ya watoto wako Bwana, tazama waliingia katika hema na waacha mikononi mwako, neema yako ikazidi katikati yao. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba. Amen.